Ndongo, nakwambia buda niko na stress mbaya.
Unasema stress buda. Mimi nakwambia hata sasa hata sijui nitafanyaje bro.
Mbona?
Eh? Sasa ni siku 3 sijadishi.
Siku tatu haujakula?
Siku 3. Eh, buda nikaa nafasi cha lazima bro.
Una survive aje sasa?
Buda nakwambia niko na mama kwa keja.
Aha.
Eh? Natoka tu asubuhi namwambia kuna form nangoja inaivana inaivana. Wewe nikuulize tangu asubuhi tumeshinda hapa na wewe. Kuna form yote imeivana kweli?
Sasa form gani sasa? Hakuna rada mtaani, hakuna wera, hakuna nini, hakuna do, buda. Ah.
Bro nakwambia nimefika mwisho manze. Sijui ama lakini na hebu nikuulize.
Sasa hebu nikuulize. Eh.
Na tukianza kupiga piga tisa inaweza kuwaje? Eh, tunanyorosha tisa manze.
Ananiuliza. Ah, buda, haiwezi, haiwezi.
Itakuwaje? Haiwezi.
Angalia hizi mwili buda. Hatuna mwili, hatuna mwili. Tutapigwa hapa nje. Hai, tutakanyagwa. Wewe, wanaume wamekula huku nje my friend.
Budget inaweza tumeweza share, si ndio?
Wewe, hayo ni blanda, itabako, achana naye. Sasa hebu nikuulize Ndongo. Hatuwezi endelea hivi.
Hatuwezi manze.
Hebu kama na idea, tufanyaje? Wewe ni mtu ma ideas bana.
Nishapata idea walai.
Sinakwambiaga.
Walai walai check check. Unajua kama huyo abezi ya jaba hapa nyuma hapa hivi kama Mama Saimo.
Kama mmoja.
Omse alikuwa maskini wa mwisho.
Kwa serious.
Omse alikuwa maskini, wewe unamjua?
Eh.
Mzee alikuwa naomba ati nipatie kinde kinde kila saa. Saizi bro, saizi ako na Mazda CX-5.
Wacha ujinga.
Eh. Siku hizi nini mtani unamuonaga kweli?
Si.
Akuangi. Mzee aliomoka.
Ameandika maboy kazi hapo hivi.
Si ndio? Ako na mpaka flat Ruaka. Wewe nikuulize kazi ya jaba inaweza mjengea flat?
Ah, zi aje.
Sasa niliambiwa hivi, Niliambiwa ati yeye venye alifanya alienda kwa kuna watu hawa waganga. Unasikia mganga ametoka sijui Pemba, sijui Zanzibar, sijui Somalia, Cambodia. Sasa venye so yeye alienda kwa huyo mganga fulani. Sasa kwenda kwake akamwambia sijui alete sijui nini, kuna mtu alimwambia alete hapo hivyo. Na venye alipelekea hata kwa wiki.
Aha. Akaomoka.
Mzee akaomoka bro. Mzee akaomoka, ni mimi nakushow hivyo bro.
Uko serious?
Eh, ni mimi nakushow hivyo mzee.
Ai. Ah, Ndongo. Si basi tukacheze hivyo basi.
Sasa unajua kwanza the reason kwa siku nataka kuambia ni juu.
Eh.
Najua wewe unakuwa umeokoka. Na plus budako pia ni bishop, unajua hivyo.
Niko manze. Eh.
So, but sasa wewe hatuwezi kaa hivi maisha yetu yote bana.
Lakini bado juzi za mganga buda, mganga jo.
Wewe, kwani kuuliza hiyo pesa itakuwa imeandikwa mganga? Ati tao hata chini imechora picha ya mganga. Wapi? Hiyo ni pesa yako safi bro. Alafu unajua kwanza hata auishi venye mimi nilisikia.
Eh.
Hakuna sacrifice yote unaitishwa.
Hakuna sacrifice.
Hakuna buda.
Ni kitu safi.
Mimi sasa wewe kwa sababu kesho unajua unaweza kupiga survey.
Haina mambo, unaweza try. Unaweza try.
Eh, kwa sababu mimi kesho si huko.
Eh.
Kesho naingia mradi. So wewe unaweza enda kesho. Wewe upige survey kama kesho utaitishwa utakamnao the following day.
Okay.
Wewe kwanza wewe ndio uhudumiwe, alafu mimi nitakuja the following day. Unaonaje?
Sasa nikuulize, huyu mganga anakaa wapi?
Eh. Ah, mimi tu nilipata namba yake. Eh.
Oh, uko na namba?
Eh, nilipata namba yake. So wewe ndio utaenda, upate namba yake, uongee uongee naye.
Ah, haina shida. Eh. Nachukua namba yake kwako basi. Eh.
Then wewe ukishaangalia maneno vitu za utaitishwa, badala mimi niende tena the following day ati sijui ati atileta hii nini nini nini. Mimi nitakuwa tu nishaenda na vitu zenyewe ulikuwa ushaitishwa.
Ah.
Si ndio?
Hapo iko sawa.
Eh.
Hapo iko sawa.
Asante sana babu kwa hizi nguvu. Asante sana, wewe ni wa maana. Sema nisikie na mjukuu wako anasikiza. Anasikiza kile unasema, sema nisikie.
Eh, habari ya babu.
Sema babu nisikie. Babu anasema utoke.
Ati nitoke?
Babu anasema utoke. Urudi na nyuma nyuma, sawa?
Sawa sawa babu.
Rudi ukiangalia nyuma.
Sawa babu.
Cha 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 pa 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 pa. Hey, babu babu. Babu amesema utoe viatu. Toa viatu. Asante sana babu kwa hii chance ya kunipatia. Sema nisikie, unataka nini?
Eh, sasa babu, nimekuja hapa kwako juu niko na shida mingi sana.
Ha? Shida.
Eh, niko na shida mingi sana.
Ngoja niongeleshe babu. Aha. Anasema kuna shida, tumsaidie. Ni sawa. Babu anasema before nikusaidie uweke kitu hapa.
Ati kitu?
Weka kitu hapa.
Kitu kama gani?
Wewe ndio unajua. Furahisha babu. Furahisha babu ama ufe. Ama utakufa. Nitakugeuza kunguni, sawa?
Haina haja babu.
Kwa babu si pahali pa kucheza.
Ndio hiyo babu.
Aero mkorikori, aero mkorikori, jaero mko wewe umeweka kitu.
Nimeweka babu.
Nono umeweka. Sasa sema shida zako nisikie.
Sasa babu, mimi nimekuwa na shida mingi sana kwa hii maisha imenitandika huku nje.
Aha. Maisha ya kutandika.
Vibaya sana, sina kazi, sina pesa, sina anything. Sina kitu yoyote.
Sasa hauna kitu yote. Kazi nisingesema ni kazi gani?
Kazi ni kulala tu sasa. Ai, kila siku ni kuhangaika kuhangaika sana, nimekuja at least unisaidie.
Kwani ulirogwa? Nikusaidie? Hapo umefika kwa mganga kutoka Pemba, sawa?
Sawa babu.
Mimi nimetoka Pemba. Na nitakusaidia. Umesikia?
Sawa babu.
Mimi watu nimesaidia ni wengi sana. Kwa hivyo sio utanishinda, umesikia?
Sawa babu.
Nitakusaidia.
Sawa sawa.
Kitu cha kwanza nataka nikusaidie ni gani?
Nataka ufanye mambo yako at least nipate kazi.
Eh? Upate kazi?
Kabla siku ya kesho ishe, nilikuwa nimepata kazi.
Eh? Ukapata kazi?
Na sio kazi ya mjengo, kazi ya maana.
Unataka kazi ya ofisi? Ah, hiyo ni kitu kidogo sana.
Yes.
Kazi ya ofisi, hiyo ni kitu kidogo sana, usijali.
Yo.
Bali kesho utakuwa na kazi safi, sawa?
Sawa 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 babu.
Sema kitu kingine.
Babu, kitu ingine nilikuwa nataka bibi.
Unataka bibi?
Nataka kupata bibi mrembo nioe.
Bibi mrembo uombe uoe. Hiyo siko ni wasiwasi, usiko na wasiwasi. Bibi unataka mrefu ama mkonda?
Size yangu tu, size yangu.
Saizi yako. Bibi utapata.
Sawa babu.
Bibi utapata ndugu yangu, sawa?
Sawa sawa.
Hapa napeana mpaka bibi. Sawa, kitu kingine unataka nini?
Babu, nikipata kazi na bibi, mimi niko sawa.
Uko sawa?
Sina kitu kingine, mimi niko sawa.
Uko sawa kabisa.
Yes.
Sasa kuna kitu kimoja nataka ufanye.
Gani hiyo babu?
Na usipofanya kuna mambo mawili.
Aha.
Ndio uko wazimu ama ufe. Aidha uwe wazimu ama ufe. Sawa? Asante sana babu. Babu kaa hapa ndani. Ninongonezee. Babu amesema anataka kichwa ya inzi.
Ati kichwa ya inzi.
Kichwa ya inzi.
Hiyo peke yake.
Bado. Babu sema kitu kingine. Babu amesema anataka makopa ya chawa.
Ati makopa ya chawa.
Makopa ya chawa.
Chawa iko na makwapa.
Usitaki kujua. Kitu kingine. Babu amesema anataka kifua ya mende. Kifua ya mende. Sawa?
Sasa kifua mende nikuulize wewe babu, wewe pia wewe. Ukiambiwa saizi utafute kifua mende, unaweza pata?
Usibishane na babu, sawa? Usibishane na babu. Babu anataka makohozi ya jirafu.
Natoa wapi hiyo sasa?
Makohozi ya jirafu.
Wewe babu wewe pia wewe kwenda huko.
Babu anataka mayai ya kunguni. Mayai ya kunguni. Sawa? Jaero mkorikori, aero mkorikori, jaero mkorikori, aero mkorikori, jaero mkorikori. Nasikia sasa. Babu anataka miguu ya nyoka.
Awe kwenda.
Miguu ya nyoka anataka hiyo.
Mganya. Awe mga.
Miguu ya nyoka, kama hutaki ukwende ama ufe.
Ngoja babu. Kwani uko na simu? Kwani babu uko na simu?
We nĩkĩ mani? We ngwĩre nĩ ngũkũhũrĩra thaa ici. Thaa ici ndũracina wĩra mani. Ĩni mani kĩ ndũracina wĩra we. Ĩndi kwĩrie. Eh? Ũrahũrĩra thaa ici nĩkĩ? Ndĩ wĩra mani, we ndũgathũkie wĩra we. Kwanza ona ndĩna client haha. Nĩ sawa, we nĩtũkwaria we. Sawa.
Babu, babu, babu. Hebu ngoja kwanza. Mbona sauti yako inakaa familia? Ni kama nishai kusikia mahali.
Nimetoka Pemba mimi. Umesikia sauti yangu hapa? Nimetoka Pemba mimi.
Sauti yako ni kama nishaisikia mahali.
Wapi?
No. No. Yaani ndio unajifanya mganga ndio ukule pesa yangu, si ndio? Ha? Uliniambia kuna mganga hapa, kumbe mganga ni wewe.
Bro, nikutafuta.
Ndio ukule pesa yangu.
Nairobi bro, nikutafuta man.
Kutafuta nini? Ndio pesa ndio
Nikutafuta bro.